أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أصلي وأسلم على الحبيب ونور قلبي سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu Waislamu, kwanza nianze kuihusia nafsi yangu, kadhalika nikuhusieni nyote kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha katika kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Wapendwa Waislamu, biaunillahi subhanahu wa ta'ala wa rahmatihi jama'ana Allahu jalla jalaluhu fi hadha al-yawm al-azim al-mubaraka, wa astasmihukum udhran ahibati abai wa ummahati abnai wa banati an atahaddatha fi hadhihi al-khutbah an amrin adhimin. Naam, an amrin adhimin ibtuliya bihi mujtama'atuna wala yakadu yaslamu minhu ahadun illa man rahima rabbi. Kwa msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena Allah Jalla Jalaluhu kama wateule, na tumekutana katika nyumba yake hii. Lakini nitakutakeni radhi baba zangu, mama zangu na wanangu, kwa kuwa katika khutba hii nitazungumzia jambo zito kidogo, jambo ambalo waumini tumenasa katika mtego wa mtihani wake, na hapana yeyote anayeweza kujigamba ya kwamba yeye amesalimika na jambo hili, ila tu yule ambaye atakayekuwa amehurumiwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Vipenzi vyangu, inna mimma badaa yantashiru fi zamanina hadha khuluqun min akhlaqi sayyi'a ala wa hiya su'u dhann. Hakika moja kati ya mambo yameanza kusambaa na kuzagaa kwa kasi kubwa sana ni moja ya tabia mbaya, na haya mambo yameanza kuzagaa hasa katika zama zetu hizi. Tabia hiyo ni dhana mbaya, ni dhana mbaya. Fakam tuliqat min zawjati bisababi su'i dhanni. Hivi tujiulize, ni wake wangapi ambao wamekwisha pewa talaka sababu tu ni dhana mbaya? Wakam sujinat min ashkhasi Bisababi sui dhanni. Na ni watu wangapi wanaozea jela, wapo mahabusu na wengine wamekwisha fungwa, sababu tu ni dhana mbaya. Wakam furiqat baina alahbabi bisababi sui dhanni. Na ni wapenzi wangapi ambao wamekwisha achanishwa kwa sababu ya dhana mbaya. Wakam urhiqat min arwahi bisababi sui dhanni. Na ni roho ngapi ambazo zimezoofishwa, zimenyongwa, zimeuliwa kwa sababu ya dhana mbaya. Suu dhann maashira alahbab yuaddi ila alkhusumat wa tukaddiru albal wa tut'ibu aljasad. Dhana mbaya, vipenzi vyangu, huwapelekea waumini katika uhasama, inapelekea waumini katika uhasama na inaharibu mawazo na inachosha mwili. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitahadharisha dhana mbaya, alitahadharisha dhana mbaya baada ya Allah kwisha kumwambia ya kwamba dhana mbaya ni moja katika mambo mabaya. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Hapa Mwenyezi Mungu anatuchagulia wateule wake na anaanza kwa herufu ya wito ya ni harfu nida. Ya ayyuhalladhina amanu, ninyi mlioamini. Allah anajua kwamba walioamini watamsikiliza, na basi na tutege masikio kumsikiliza. Ijtanibu kathiran minadhanni, jiepusheni mno na dhana mbaya. Hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Al-Imamu Al-Qurtubi anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema baadhi ya dhana ni madhambi, ili kuacha nafasi ya kudhaniana dhana nzuri. Ya ayyuhalladhina amanu nidaun yuharriku al-iman, ni wito akiusikia muumini unatikisa moyo wake. Ya ayyuhalladhina amanu nidaun yuharriku alwijdani, ninyi mlioamini, ni wito unaotikisa hisia. Lianna Allaha huna yukhatibu ahla al-iman, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazungumza special na wale waliomwamini. Ijtanibu kathiran minadhanni, jiepusheni na kudhaniana dhana mbaya. Hakika baadhi ya dhana mbaya ni madhambi. Kisha msipelelezane na msisengenyane. Allah anaonyesha ya kwamba unapomdhania ndugu yako dhana mbaya, utampeleleza na utamsengenya.
Wewe uliyedhania dhana mbaya ndiye utakaye kwenda kwenye vijiwe na kuanza kuzungumza, hal sami'tum anna fulanan yafalu kadha, hal ra'aytum annahu yafalu kadha, hal dhanantum annahu qad yafalu kadha. Unakwenda vijiweni unaanza hivi, jamani, mna habari kwamba fulani kweli anaweza akafanya haya? Mmewahi kusikia kwamba ameyafanya haya? Hivi mmepata kudhania kwamba angeliweza kuyafanya haya? Mtu mwenye dhana mbaya ni lazima atakuwa mpelelezi, atafukua fukua na atakuwa ni msengenyaji, na adhabu ya Mwenyezi Mungu inamsubiri. Waqad adda al-a'immatu kulluhum bi anna su'a dhanni min akbari al-kaba'ir. Wamekubaliana wanazuoni wote ya kwamba kudhaniana dhana mbaya ni moja katika madhambi makubwa. Qala Zamakhshari rahimahullah, amesema Imam Az-Zamakhshari, rehma za Allah zimwendee, qila lialimi, aliulizwa siku moja mwanazuoni, man aswau nnasa halan, ni nani katika watu ana hali mbaya? Qala, akasema huyo mwanazuoni, man la yathiqu bi ahadi lisui dhannihi, ni yule asiyemwamini yeyote kwa ubaya wa dhana zake mbaya, kwa ubaya wa dhana zake mbaya. Waqala al-Ghazali, na amesema Imam Ghazali, mahma raaita insanan yusiu dhanna talaban liluyubi fa'lam annahu khabithun fil batini wa huwa yadhunnu annahu min haythu huwa. Popote pale utamkuta mtu anamdhania ndugu yake dhana mbaya, talaban liluyubi, akitafuta kasoro na dosari zake, basi usipate tabu, jua kwamba yeye mwenyewe ndiye mbaya. Kama anamdhania mtu ni mzinzi, yeye ni mzinzi. Kama anamdhania mtu ni muongo, yeye ni muongo. Kama anamdhania mtu ni mwizi, yeye ni mwizi. Kwa hiyo humdhania mwenzake kama ni mbaya kutokana na vile alivyo yeye.